Amezungumza Bwana Upete jambo moja la msingi ambalo watu wanapaswa kuondoka nalo. Sisi tumecheza na Simba ambayo ilikuwa imejificha.
Usiondoke. Godi sika. Safi.
Tumecheza na Simba ambayo wao walifanya research yao nzuri kwetu, lakini sisi hatukufanya research yoyote kwa sababu walikuwa na wachezaji wengi wapya, walikuwa na kocha mpya. Kwa hiyo mbinu pia za kivita walizokuja nazo, yani ni kama naweza ukasema labda majeshi ya Marekani yanapigana na majeshi labda ya Botswana. Yani Marekani kwa Botswana, Botswana anaweza kawa anajua Marekani wana jeshi lenye nguvu.
Kwa hiyo maana yake unasema Simba alikamia mchezo.
Simba likamia, yani mimi always nawaambia leo wamekamia mechi. Wamekuja hapa, wamekuja kukamia mechi kwa kiasi kikubwa kwa sababu kila mchezaji ni mpya na kila mchezaji alikuwa anataka kuonyesha kiwango kwa ajili ya kupata namba kwa kocha wao. Lakini na wachezaji wengine wanataka kuonyesha quality kwa tajiri yao kwamba tuna quality aina gani, nani atabaki, nani anaweza kucheza mechi kubwa, nani anaweza kucheza mechi ndogo. Mimi ndio nilichokiona, lakini tutafika kwenye tempa ya kawaida. Ni swala la muda tu. Yaani leo tumewafunga 1-0, sio kwamba walistahili kushinda nyingi. Yaani labda wao walistahili kufungwa magoli kibao, kwa sababu leo wameamua kukamia. Wacha tumalize na hicho kimoja. Sisi tunaondoka tumeridhika kwamba dabi sasa hivi na mwenyewe tunaweza kuamua sisi. Kuna game tutashinda moja, kuna game tutashinda mbili, ziko ambazo tutafunga tano, tutafunga saba, yani tutachagua sisi. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu wana mwalimu mpya na timu yao wachezaji wanao wengi wapya, wacha wakamie hizi mechi za mwanzoni.
Inatoa ishara gani sasa kuelekea katika msimu mpya? Maanake kama hivyo kiwango chao wakionekana wapo kwenye ubora pia, wamecheza vizuri dhidi yenu japo mmewafunga. Inatoa ishara gani sasa kwenye ligi?
Kwanza wanatakiwa wajue kwamba Young Africans wako kwenye top top quality yao, wapo kwenye ubora wao mkubwa mno. Yani Yanga sasa hivi sisi tunajivunia kuwa na squad ile. Haiwezekani tunacheza na mpinzani wa aina hii ambaye leo tulikutana naye ametusoma kadiri anavyoweza kutusoma. Maana huyu kaweza kusoma zaidi ya mechi 10 nyuma, kasoma hadi mechi 3 tulizocheza kwenye pre-season, lakini alichokutana nacho ni quality ndio zimekuja kuamua mpaka tumeweza kuwafunga. Kwa mimi ninachoweza kusema, msimu unaanza, mpaka msimu utakapofika katikati wenzetu watakutana na matatizo ya chemistry, watakutana na matatizo ya physics, sijui biolojia, lakini mwisho wa siku sisi tutaendelea pale ambapo tumeishia.
Biology.
Umeona tulipomalizia msimu tumeishia pale katikati juu, kama unaenda kumaliza juu kabisa. Lakini sasa hivi tunapoendelea na mwendelezo wetu ndio huo, basi Debora kafanya yake.
Bwana mnakutana na Azam FC. Babu Zaka nadhani anasema sasa yeye anamtaka Joyce au Debora yoyote aje.
Wewe tupe shairi tu.
Babu Zaka ni mtu ambaye anajitapa, anarukaruka, mwisho wa siku anakimbiaga uwanjani. Tushafanya hivyo Zanzibar, alikimbia na sijui alikimbilia wapi, kama alitembea baharini akafuta dawa. Sisi yote aje, mradi kama dunduka tushampiga, hakuna kikwazo kingine chochote mbele yetu. Yaani mtoto Fei hapa inaanza. Jamaa amekuja tena mbele yangu hawa. Kwa sisi tunalitaka ili kombe na hakuna kutuzuia. Wewe pira umeliona?
Hajaliona, muhadisie kwa mashairi.
Limepigwa mpira parapanda, vilio vimesikika. Si walikuja na sanda na sisi tumewazika.
Na tumewazika
Goli moja tumewakanda hao Simba madundu.
madunduka.
Limepigwa mpira pasi udambu vikolombwe. Pasi zimeguswa guswa milioni 12. Pacome anaisusa kwa baba ye Nzengeli. Ye afanye nini sasa naye akaweka goli. Makolo wameutaka, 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 wameutaka.
Wameutaka, wameutaka.
Bwana, finali sana kuja Azam, tutazila lamba lamba.
Awali tutawalamba.
Lakini mara ya mwisho amewapa mchezo mgumu sana pale
Si hata wametupa mchezo mgumu.
Wapi?
Si ukija kwangu mbona si ukija kwangu utatupa mchezo mgumu,
Zanzibar kule
Bingwa.
utamsifia kiungo wako kuzunguka kutoa pasi nyuma.
Yanga.
Bingwa.
Yanga.
Ukipewa nafasi labda upange kikosi leo cha dakika 90 ambao wamecheza performance za wachezaji wote, Simba wanaanza wangapi?
Labda mashabiki. Refa samani, refa. Refa. Refa anaanza. Namba zote anakava.
Refa nayo.
Kama alichokifanya leo namba zote anakava.
Sababu golini atakadi yao.
Oh, atupeni location ya risasi hii.
Refa kafanya nini?
Ngoja.
Kafanya nini?
Ngoja kwenye hicho kikosi cha mchanganyiko. Ngoja tuchanganye kikosi. Yaani Simba tuwachanganye na Wayanga. Golini anakaa Diarra. Kulia anakaa Yao Yao kwa Sotola. Kushoto anakaa Boka Shadrack. 4 na 5 anacheza Ibrahim Bacca na Dickson Job. Namba 6 anacheza Lydia Ucho. Namba 8 anacheza Duke Abuya.
9 atacheza Clement Mzize, atachanganya hapo. Namba 10 atacheza Stefano Aziz Ki. 11 atacheza Pacome Zouzoua. Tumechanganya kikosi vizuri.
Mpaka kikosi cha Simba.
Tumechanganya hapo.
Fernandez Mavambo,
Tumechukua Simba tumechanganya na Wayanga hapo.
God unafanya makusudi.
Debora aliwapoteza pale ndani.
Fernando zinamtoaje?
Debora, sasa ngoja, ngoja.
Fernandos.
Kwa hiyo subiri.
Sasa jina la mchezaji wako ulijui.
Kwa hiyo nimweke nje basi Deboy. Kwa hiyo nimweke nje Aucho acheze
Unataka perform kweli?
Yes, kawapoteza lakini leo.
Debora. Sasa yani ndio nakuuliza wewe. Kwa Aucho yule alivyocheza na quality ile.
Naomba nimuelezee Debora.
Wewe Aucho mtaki kwa timu yako.
Debora ni mtu ambaye anazunguka hivi.
Wewe hapo Aucho mtaki. Kama unapenda mpira kweli Aucho mtaki.
Anatani.
Wewe unapenda mpira kweli?
Yaani napenda mpira.
Aucho mtaki.
Yaani kwa kifupi ni vipi? Kwanza waandishi wa habari mlijue kwa sisi Simba tulikuwa tunataka wachezaji aina ile.
Ya nani?
Umeona wachezaji?
Kufungwa fungwa.
Yaani unafungwa goli moja lakini umeona wachezaji kitu gani? Umeona?
Bwana huyo
Hatujakataa, sikiza, yaani mpira ni mchezo wa wazi.
kwa hiyo unataka timu ile ya kufungwa fungwa.
Ushaona? Simba tumefungwa. Hamna mwana Simba leo, hamna mwana Simba leo anaolaumu.
Mchezo wa wazi kwani pre-season zenu wewe Shehe samani, Shehe samani, mpira mchezo wa wazi kwani pre-season zako umezificha?
Umeona? Timu yetu sisi hata mwezi mmoja haina. Naam. Si maamuzi, sababu pre-season ioneshwe isioneshwe wala haina nani yoyote.
Maamuzi. Rudia hapo kwenye pre-season.
Hiyo pre-season ioneshwe isioneshwe. Kwani Azam hajataka mechi na nani Wydad? Ioneshwe. Wydad wakakataa, Azam kala 4. Si umeelewa?
Lakini matokeo waliyatoa wao mapema, walikuwa wanatoa.
Narudia tena, narudia tena. Sisi wana Simba kwa Simba yetu hii hatuna baya.
Kwa hiyo umeliwa lakini kwa tabu na umelizika. Si ndio?
Hatuwadai wachezaji, hatumdai kocha.
Mmeenjoy.
Umeona wachezaji wanajitoa.
Kwa kigoli kimoja umeenjoy.
Umeona? Hiyo kwenye ligi unaotuambia jamaa zetu raundi ya ngapi tunapokutana nao, mimi nakwambia hawa tufunge tena.
Blaza, uchoki kufungwa na Yanga.
Waambie hao wananchi.
Wewe Godi, yani Godi, hii ndio mechi ya mwisho, hii ndio mechi ya mwisho wewe kutufunga.
Uchoki kufungwa na Yanga. Uchoki.
Ndio mimi narudia tena.
She.
Na mimi
Amka shehe, amka.
Mwache kwanza.
hizo za Mwijaku,
Amke kwanza
Ngoja kwanza.
hizo za Mwijaku mimi siwezi kunaniliu.
Ngoja, sawa shehe.
Narudia tena bwana Godi. Hii ndio mechi ya mwisho mimi mnatufunga.
She.
Alafu nakupa tena ile ya ndani. Huu ndio msimu wenu wa mwisho ule uliopita kuchukua ligi kuu na FA.
Kwa hili tunabeba kabisa. Ndio msimu wetu wa mwisho kubeba.
Sio hili, hii FA ndio mmebeba, yani ligi na FA.
Hii sio FA.
Umeona?
Ngao.
Hii ni amechanganyikiwa.
Hii si ngao, hili mnabeba ngao. Ngao mnabeba ligi na FA. Simba tunarudi na ubingwa.
Mnarudi na vipi?
Na Debora.
Mnarudije?
Si nimekwambia tunarudi na ubingwa?
Kwani ubwela umeisha?
Maisha ni kanda mbili brother.
Ubwela umeisha?
Umeona? Maisha ni kanda mbili.
Mumekatika.
Ubwela umeisha?
Umeelewa? Zamu yao Yanga miaka mitatu imefika mwisho.
Mumekatika.
Msimu huu sisi tunachukua makombe.
Ubaya ubwege bana.
Godi.
Ubaya.
Sinapinga na bwana Godi.
Godi, tumalize na hili. Mwijaku aliweka ahadi ya kutoa mke.
Shehe.
Nataka utoe sasa
Mimi
Huyu hata mimi siwezi
kauli.
nikizungumza kama God Yanga, mwenyekiti wa influencer.
Ndio.
Shehe wangu kesho ni Yaumul Juma na Ally Kamwe kesho tumezungumza naye, mimi kama mwenyekiti wa Yanga Influencers. Kesho tunakutana mapema Magomeni, tunakwenda kumwandaa bwana harusi. Kesho Ally Kamwe anaoa rasmi, mkae mjue kwamba Ally Kamwe kesho anaoa. Tutaondoka Magomeni kuelekea huko anakoishi Mwijaku kwenda kumchukua mke wetu. Kwa wana Kigamboni, wana Yanga wa Kigamboni wajiandae shamla shamla, mabiliani kesho Ijumaa ya tarika tunaenda kumfata mke wetu Mwijaku. Yaani ukitaka tusimchukue mkeo njoo mwenyewe.
Ndio.
Si unanielewa?
Tunamtaka.
Yaani si wenyewe ubandidu tunao. Ukiona mkeo unasema unataka kumstiri, si tunakutakata wewe. Yaani uje tumuoe tu.
Umfanye nini sasa?
Sasa kama yeye kamweka mkewe rehani, shehe, ukimweka mke rehani sasa ukigaili maana yake nini?
Ni wewe.
Oya, wauni? Wauni? Au tumchukue Debora. Au Debora, au tumchague mwingine nani yani kwenye
Ndio mfirie.
Yeyote yule.
tufidie.
Yeyote yule.
Debora ye mwenyewe au mkewe?
Godi, Sheikh Kishki.
Mashairi ya harusi unayo?
Jambo letu niseme au niseme au ni wauni, tuna jambo letu niseme ama nisiseme?
Sema.
Tunamtaka mke shemeji yetu tumpeleke kwa Ally Kamwe.
Ally Kamwe
Si alisema Mwijaku amemweka mwenyewe alete mali yetu bwana. Jumamosi Sheikh Kishki anaondosha anaozesha ndoa 100 kama alivyofanya ndoa 70.
kataka dakika 90.
Kwa hiyo amlete awe 101.
Tunaondoka naye Ijumaa kesho. Nitamwambia Ali atawapa taarifa kesho ya Ijumaa tutaenda kubeba mke wetu. Haiwezekani Ally Kamwe mpaka leo akae bila jiko, afu jiko la bure lishakuja. Tutabeba.
Shwa.
Ikiwezekana tutafanya kama tulivyofanya kule nani?
Safari tunabeba vingi.
Wapi? Kule. Kule.
Kule kule.
Hiyo.